Shalom shalom, wana wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Si mwingine tena hapa ni Ebenezer Emmanuel. Kuna jambo ambalo limekuwa ni wimbi katika dunia na hitaji tuweze kulifahamu, jambo linaloitwa Super Woman. Super Woman. Hili jambo ni jambo ambalo limeweza kukumba watu wengi sana, hata watu ambao tunaosemekana ni Wakristo, wengi ambao tuliookolewa. Kwa jambo hili hatimaye watu kulichukulia kawaida, limekuwa ni shida. Sasa tutakwenda kufahamu zaidi kwa habari ya jambo hili ili wengi tusiweze kupotezwa sana. Iko siri imejificha juu ya jambo hili la superwoman. Iko siri imejificha. Sasa unitegee masikio mwana wa Mungu ili upate maarifa na Mungu atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu, karibu sasa Mungu mwenye nguvu uweze kuzungumza na watu wako. Ninaachia damu yako Bwana imfunike kila mmoja anayekwenda kusikiliza huu ujumbe. Wape kuutilia manani, wape kuufuatilia, kwa maana ni jambo la muhimu sana. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Wana wa Mungu, labda nitangulie kusema kitu kimoja. Neno la Mungu huwa tumewekewa ili liweze kuwa ni njia au mwanga wa kutuongoza kwamba wapi tusiende au tufanye nini au nini tusifanye. Katika dunia kuna vitu vingi sana ambavyo nakuta vinafanyika, lakini si kwamba labda wanadamu wengi wanajua kitu kinachokuwa nyuma yake ni nini hasa. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12, Warumi sura ya 12 mstari wa 2, hapa maandiko yanasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tunaambiwa wala msifuatishe namna ya nini? Namna ya dunia hii. Dunia jinsi inavyokwenda, na wewe mwanadamu ukiifuata tu dunia, unajua mkuu wa ulimwengu huu ni Shetani. Anatajwa kabisa kwamba yeye ni mkuu wa ulimwengu. Kwa kuwa ni mkuu wa ulimwengu, kuna vitu vingi sana ambavyo kwa kuwa dunia anayekalia ni Shetani, kuna vingi unaweza ukaviendea mtu wa Mungu ukajua ni vya kimungu, kumbe sio vya kimungu, ni vya Shetani kabisa mwenyewe. Nigusie andiko la mwisho katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Dunia yote nakaa kwa yule mwovu. Sasa hili jambo la superwoman nataka uweze kujiuliza au kujifunza limetoka wapi. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati wa Biblia, enzi zile ambapo tulikuwa tuna wanakwepo wenzetu wa zamani, kuna vitu ambavyo walikuwa wanaviabudu, wakawa wanaabudu miungu. Kuna mungu alikuwa anatajwa ni mungu mke. Huyu mungu mke aliabudiwa sana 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 sana, hasa wakati ule pia mnara wa Babeli unajengwa, alikuwa bado huyo mungu mke anaabudiwa kama malkia wa mbingu. Wakati wa kina Paulo mtume alikuwa anatajwa ni mungu mke, akawa anaabudiwa sana sana sana. Sasa huyu mungu mke amekuwa anatumia majina mbalimbali, anakuwa Jezebel, anakuwa malkia wa mbingu. Sasa utaanza kuona katika Biblia anatajwa huyu pepo huyu. Utaona, labda nianzie kwenye Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sasa, Wafalme wa Kwanza sura ya 11 na ule mstari wa 33, ili upate picha zaidi na uweze kuangalia kwamba wanadamu tunachokifanya, je, tunakijua vizuri? Wafalme wa Kwanza sura ya 11 ule mstari wa 33. Hapa maandiko yanasema, kwa sababu wameniacha mimi wakaabudu Ashtorethi mungu mke wa Wasidoni, na Kemosh mungu wa Wamoabi, na Milkom mungu wa Waamoni, wala hawakuenda katika njia zangu kutenda mema machoni pangu, kuzishika sheria zangu na hukumu zangu kama Daudi baba yake. Unaona, mungu mke anatajwa. Mungu anasema wamemwacha, wamemfuata huyu mungu mke. Huyu mungu mke huyu Anatajwa pia alikuwa ni malkia wa mbinguni. Na huyu mungu mke huyu utaona kwamba wakati ule wa kina Paulo walipokuwa wanafanya kazi ya Mungu, alikuwa anaabudiwa sana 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 huyu mungu huyu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 27. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 27. Maandiko yanasema, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote humwabudu. Huyu mwanamke ambaye ni mungu mke alikuwa anaabudiwa na Asia nzima na ulimwengu wote walikuwa wanamwabudu. Maanake dunia nzima ya kipindi kile walikuwa wanamwabudu huyu mwanamke. Huyu mwanamke ambaye mnayemsikia ndio huyu ambaye Roman Catholic wanamwabudu kama Bikira Maria mama wa Mungu. Yule sio Bikira Maria mama wa Mungu, huyo ni mungu mke, ndio pepo huyo anayetajwa hapa. Sasa huyu, ngoja nimalizie kwanza andiko jingine katika Yeremia sura ya 7 mstari wa 18. Yeremia sura ya 7, Yeremia sasa sura ile ya 7 na ule mstari wa 18 tutasoma hapo. Tufungue Biblia zetu tusome Yeremia sura ya 7 na ule mstari sasa wa 18. Maandiko yanasema, watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni, na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Unaona, wanamkandia unga huyu malkia wa mbinguni, ndio huyo malkia sasa. Sasa huyu malkia wa mbinguni huyu amekuwa anatumiwa na watu wengi bila kujua. Walianza kuna vipindi mbalimbali hata katika television vilikuwa vinaanza, mara malkia wa nguvu, malkia wa nguvu, sijui malkia wa nini. Hawajui kwamba wanachokiongea hapo ni nini. Ilitoka malkia wa nguvu, ndio mara nyingi sasa siku hizi umesikia inaitwa ni superwoman. Huyu anayetukuzwa ni huyu pepo huyu. Na walokole wengi wamechukuliwa eti waliookoka na wao wapo eti kwenye superwoman, superwoman. Halafu wanakuja kwa kisingizio kwamba eti wanahamasisha wanamama ili wainuke kwenye maombi, na wana maandiko, watakupatia hata maandiko. Nataka nikueleze kitu kimoja. Shetani huwa anakuja kama malaika wa nuru. Unaona, wanawake wanaelezwa habari ya kuomboleza, lakini hizo sherehe wanasherehekea. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 9, Yeremia sura ya 9 na ule mstari wa 20. Yeremia sura ya 9 mstari wa 20. Hapa maandiko yanasema, lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Unaona, maandiko yanasema wanawake hawa wafundishe watoto wao kuomboleza, kwa kuwa wanawake ni waombolezaji wazuri. Katika maombi wakiwa wanaomboleza, Mungu anakuwa ni vyepesi kushuka na kujibu yale maombi. Sasa hapo wanaambiwa wafundishe kuomboleza, lakini hiyo sherehe yao wanayofanya kwa kisingizio ni sherehe ya wanawake, eti superwoman. Ile sherehe ni sherehe ambayo wanamsherehekea yule malkia ambaye ndio Jezebel, ndio kalivamia kanisa siku za leo, siku za mwisho. Wanawake unakuta wanavaa mawigi, wanajichubua chubua ngozi. Mama yao ndio Jezebel huyu ambaye ndio malkia wanayemwabudu, ambaye ndio mama wa makahaba. Sasa unaangalia wapagani wote wamo kwenye sherehe hiyo. Ndio kama ile mambo ya Valentine Day, eti siku ya wapendanao. Wapendanao kiaje? Wanapendanao kwa mfumo gani? Mpaka watu wanaofanya mapenzi tu, vijana na mabinti wanafanya uasherati, na wao mlokole wanajiunga kwenye hizo sikukuu. Hizo ni sikukuu za mapepo, na mtu ukisherehekea hayo masikukuu unaenda motoni, kwa sababu ni sawa sawa na sikukuu za wapagani. Hata wapagani wamo ambao hawajaokoka wamo na wao, eti superwoman. Mnajua kina superwoman ni kina nani? Au superwoman mnawajua ni kina nani? Ni roho inayotaka kumfanya mwanamke ainuke aje juu zaidi ya mwanaume. Maandiko yakwisha kusema wanawake ni vyombo dhaifu. Alafu vile vile wao wanapaswa kujifunza kwa unyenyekevu, ni watu wa kunyenyekewa, wa kuongozwa. Lakini leo shetani anataka kuwavika madaraka na wao wawe kama wanaume, ndio wanaanza kushikana madhabahu, wanakuwa wachungaji. Ndio shida hiyo sasa, superwoman maanake wameshaanza kuwa na nguvu. Ni mtego wa shetani ili waanze kuwa na nguvu kulipinga neno, wasiwe watawaliwa, ila wawe ni watu wa kutawala na kuwapandilia wanaume juu yao. Na wewe unasherehekea superwoman eti. Jitoe kwenye mtego wa shetani, tena ujitoe kabisa mapema, kwa sababu Iko hukumu, na wakati ambapo unapokuta watu wanahukumiwa, lazima mtu atahukumiwa kwa mujibu wa maandiko. Superwoman, sherehe za mapepo, na wengi mmeungana sasa, mmo hampitwi, eti mnaenda na fashion. Huo ni upumbavu. Kama wewe unasema ni Mkristo, ni mlokole, umo kwenye superwoman, wewe ni mpumbavu na unakuwa ni mjinga mbele za Mungu, kwa sababu hivi wewe duniani tumeshaambiwa duniani mnayo dhiki, wewe unasherekeaje wewe? Halafu na wewe unasherekea, unayajua vizuri wewe nyuma yake ni nini kilichoko nyuma yake. Mwenye masikio na asikie, kwa sababu siku za mwisho zinapokaribia na shetani anaongeza nguvu. Haya mambo yalianza chini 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 chini, yakaanza chini chini, hatimaye kanisa limeshaingizwa sasa, na wao wanasherehekea kama vile sherehe zingine. Upagani mtupu. Ndio kama ile mambo ya Christmas yote haya. Ma superwoman ni kitu kimoja, wapagani wale wale. Angalieni yalikotoka mambo haya. Na kanisa lishavamiwa. Kanisa haliko rohoni sasa, liko kimwili. Ndio limama la makahaba lililotajwa. Ndio maana maandiko akasema mwamridhia yule mwanamke Yezebel ajiitaye nabii kwenye Ufunuo sura hii ya Ufunuo sura ya pili hapa ambapo huyu Yezebel anatajwa. Ufunuo sura ya pili mstari wa 20. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ajitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Superwoman, mapepo, Yezebel yule yule. Ndio maana wanavika mawigi hao wanaoshangilia wengi wameshavika mawigi, na kwenye makanisani wanao mawigi hayo. Mama yao Yezebel ikashawapodoa podoa hapo, ndio maana wanamshangilia kwenye sherehe yao. Jitoe kwenye mtego huo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Huu ujumbe naamini unaenda kuwafikia wahusika. Baba, mimi nimenawa mikono kwao, hawatakuja kunilaumu kwamba sikuambia. Ujumbe huu Bwana upiga muhuri ndani yao, utapiga kelele hata siku ile utakuja kulishuhudia. Asante Mungu mwenye nguvu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen.